Directing for the date of judgment that will be for February 25.
Kesi namba 33/25 robbery mahali huko hautaapishwa, utaulizwa maswali na court kama kiongozi wa mashtaka. Ukirudi kwa ndugu mwingine utaapishwa na utaulizwa maswali na koti na kiongozi wa mashtaka. Sisi ya tatu tumeamua kunyamaza kimya, tungojee uamuzi wa koti. Endelea ukiwa wapi? Desmond Peters. Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo, unaiyo Biblia na ufuate kwa ya ukweli, ukweli mtupu.
Nitakayotoa katika hii koti kwa ukweli, ukweli mtupu.
Mungu nisaidie.
Mungu.
Yes, Your Honor, once again, my name is John Nyongesa, present for this person. Desmond Peters, habari yako? Uko na miaka ngapi?
Kwa miaka 11.
Ndio. Unashughulika na kazi gani?
Mimi nasaidia anko yangu.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti, jaji asikie, ongea kwa sauti ya juu.
Mimi nasaidia anko yangu ambaye ni mjomba wangu katika biashara yake ya kuuza nguo za mitumba.
Unakumbuka kenye kilitokea?
Ndiyo, nakumbuka vizuri
Nini ilitokea?
siku hiyo mimi nikiwa katika pilika zangu za kutangaza biashara ya mjomba wangu,
Ndio.
nikiwa natembea nikiendelea kutangaza, nilisikia mtu nyuma yangu akinishika akiniambia, ndiye huyu, wewe ni mmoja wao
Ulishtukia mtu alikushika, huyo mtu unamjua?
ambaye anatambulika, namjua sana, anaitwa Mohamed Said, ambaye hapo awali tulikuwa tumefanya, mjomba wangu alikuwa amefanya.
Ndio. Yes. Huyo mtu hapo mahakamani, hapo mahakamani hapa.
Mohamed Said, ndiyo namuona,
Unamwona mahakamani, eh?
ndio
Eh. Nini ilifanyika kati yako na yeye?
ambaye hapo awali aliweza kufanya biashara na mjomba wangu, akaweza kuuziwa nguo, ambapo ile nguo na anasema ya kwamba ilienda haikutoa ile pesa ambayo alikuwa anahitaji.
Ndio. Ndio.
Hivyo basi akakuja kwangu mimi akanitishia, akasema ya kwamba anahitaji pesa zake, la sivyo mimi na mjomba wangu tutaweza kushikwa.
Ndio. Mtaweza kushika. Alipokushika, ulikuwa na kitu yote yenye imekuwa kama mkoba?
Sikukuwa na chochote, mimi nilikuwa nafanya kazi yangu ya kuendelea kutangaza biashara ya mjomba wangu.
Kuna mtu mwingine kulingana na hiyo mambo kwamba mkoba ilikuja ikaibiwa, kuna uwezekano kwamba uliweza kushuhudia mtu aliyechukua mkoba?
Kwa sababu nilikuwa katika tukio, niliona vijana wawili wakipeana mkoba wakitoroka,
Ndio. Hao vijana wako mahakamani hapa?
hawaipo mahakamani, na mmoja nikaweza kumtambua jina lake, anaitwa Mole, ambapo hata afisa wa uchunguzi niliweza kumwelezea, lakini hakufuatilia, alibaki tu na mimi.
Uliweza kumtafuta. Hapo fuatilia. Mole anaitwa Mole.
Anaitwa Mole.
Ulieleza kwenye kituo cha polisi?
Nilieleza hata afisa wa uchunguzi, nikataka kusaidia, lakini hakutaka kunisikiza.
Ambaye hajashikwa mpaka sasa. Asante.
Na Desmond Peters, wewe na unamjua uko na umri wa mwaka ngapi?
Mimi ni umri wa miaka 11,
Ndio. Unafanyanga kazi gani?
nafanya kazi katika duka ya mjomba wangu ya kuuza manguo.
Ndio. Unakumbuka tarehe 5 Januari mwaka 2020?
Ndio
Ulikuwa wapi?
nilikuwa katika pilika zangu za biashara za kila siku na kutangaza biashara ya mjomba wangu.
Ndio. Wewe na Said Mohamed unamjua?
Namjua vizuri, Ni mtu ambaye si mtu mzuri kwangu, haswa anitakiaji mazuri mimi pamoja na mjomba wangu,
Ndio.
Ndio.
kwa sababu ya kisa kimoja ambacho kilitukia hapo nyuma, ambapo mjomba wangu aliweza kumuuzia mzigo ambao ni ya nguo, lakini kwenda kutoa ile pesa ambayo alikuwa anahitaji. Hivyo basi akawa anahitaji zile hela, lakini akaja kwangu na kunitishia ya kwamba mimi na mjomba wangu tutaweza kushikwa.
Mr. Desmond Peters, utaeleza mahakama kwa nini wakati ya kesi inaendelea hatujaeleza mahakama mko na uhasama na Said, mbona leo ukasema?
Kwa sababu hiyo ndio mimi
Mbona hukueleza mahakama hapo awali?
Excuse me, Your Honor. I think this is now the appropriate time for the accused person to speak when he was giving his defense. So I do not know where the prosecution wanted my accused person to speak about this matter. I think it has been narrated the matter in issue from the perspective of the accused person. Please kindly let the prosecution examine my client on the facts basing on the way he has spoken in court. Thank you.
Mr. Desmond Peters, mbona wewe ukashikwa tu, hakuna mtu mwingine alishikwa kwa hiyo eneo?
naweza sema kwa sababu ya ile uchungu ambayo alikuwa nayo, na pia nimesema kwamba alikuwa na hiyo nia sana mimi niweze kukamatwa, na hii ndio ile nia yake ambayo alikuwa nayo, na aliniambia kwa kunitishia kwamba atatushtaki mimi na mjomba wangu. Sasa naona yeye aliweza kunifuatilia mpaka kuja kunishika na kunisingizia mambo ambayo hata sifahamu.
Wale wanadada wamesema ni wewe walikuona, Said akakujulisha akakushika. Mbona saa hii wewe unakataa?
Wanadada walisema wazi ya kwamba hawakuona yule ambaye aliweza kuwaibia, na pia wanasema ya kwamba hata Said hawakumuona akinishika yeye, bali waliona tu Said wakati ananileta mbele yao na kuwaambia mimi ndio na ambaye nimekuwa.
Na taarifa uliandika kwa polisi ukasema wewe unakuanga.
Excuse me, Your Honor, what we are using as an exhibit in this matter is the confession and the testimony present in court. We are rejecting the statement that the accused person wrote in the police station, based on the fact that he was compelled by the police officer to write so. So kindly take his confession here and testimony here as an exhibit, evidence in this matter, not an
Now let us have you can give us the information that you give the investigation officer so that I can weigh I myself.
But my Honor, the state counsel is compelling the minor. Remember, this is a minor.
I will instruct him.
He is supposed to be protected even by this court.
No. Listen, I will instruct him so that he can stop compelling her.
Yes.
Client.
Let him cross-examine the minor, not compelling.
Unaona hayo ndio sawa.
Excuse me, Your Honor, again, we are with one defense witness here with us.
Your witness.
Yes, one defense witness here.
Misa kwanza. Habari yako Misa kwanza. Wewe ni msaidi. Wewe ni Mkristo ama ni
Mimi ni Mkristo.
hapa hiyo Biblia? Usome maneno nyuma yangu na hapa ya kwamba ushahidi nitakatoa kwa koti
Naomba ya kwamba ushahidi ambayo nitatoa mbele ya hii mahakama ya ukweli kweli kabisa itanisaidia.
kwa ya ukweli, kweli mtupu. Mungu nisaidie.
Bwana Edwin, habari sana. Unaendelea na shughuli gani, shughulika na kazi gani hapa?
Mimi ni mfanya biashara, ninauza pombe, kuna duka ya kuuza pombe.
Ndio. Asante. Kitendo umetendeka ambayo unajua umeitwa katika hii mahakama ya kijana aliyeshikwa kwamba ameshtakiwa kwamba aliiba mkoba Na inasemekana kwamba ulikuwa mahali pale, uliweza kuona, eleza mahakama ni nini kilitokea.
Nakumbuka vizuri sana hiyo siku ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2010.
Ndio, ndio, ndio,
Nikiwa nimefunga kazi yangu jioni, kutoka, ilikuwa mwendo wa saa 11, na nilipotoka pale nje nikaona wanawake wawili ambaye ninamfahamu, ninawajua, ambaye ni Luisa na Tena Singalo.
ndio, ndio.
Nilipowaona walikuwa wana shout, walikuwa wanapiga nduru. Na nilipoangalia tena ule mbali kidogo nikaona vijana wawili ambaye vijana wawili walikuwa na mwingine ana t-shirt ya white na mwingine ya brown.
Hao vijana wawili unaweza kuwatambua? Hao vijana wawili,
Sikuweza kuwatambua wale vijana, walikuwa wanakimbia, na
ndio. Wakakata mkono,
sikuona wakikata mkoba, lakini walikuwa wanakimbia.
ndio.
So
Na Desmond alikuwa kwenye kituo, alikuwa kwenye scene Desmond
Desmond mimi namfahamu Desmond, lakini hakuwa mmoja wa wale ambaye walikuwa wanakimbia na hakuwa kwa hiyo mahali, kwa hiyo tukio.
hakuwa kwenye tukio.
Desmond hakuwa. Desmond nafahamu Desmond vizuri, yeye ni kijana ambaye anategemewa pale sokoni, kijana mzuri sana, Mkristo, na anategemewa pale na wale watu wanahusia vitu sana sana, wanafanya na nguo yake.
Yes, ndio. Kuna mtu anaitwa Said Mohamed, unamjua?
Mimi namfahamu si Mohamed kabisa. Kuna wakati mwingine kabla ya Desmond kushtakiwa ama kushikwa, tukakutana na Said Mohamed akiwa ana complain kwamba alipea vijana ango yake na Desmond vitu ya kwenda kuuza, lakini ni kama hakukuja na pesa zote, so akawa na mauchungu na Desmond, na alihakikishia hata kwamba ataona jinsi ambayo atafanya mpaka wale vijana watoke kwa ile soko.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo unaweza ambia mahakama na kushikwa kwa Desi inaweza kuwa inahusiana na hiyo maneno.
Ni hiyo tu, hakuna kitu kingine.
Asante sana. Asante sana.
Mr. Edwin Kwanza,
Yes.
kuna umri wa miaka ngapi?
Niko na miaka 37.
Ndio. Unafanya kazi gani?
Nauza club na niko na biashara ya kuuza pombe.
Ulieleza mahakama Desmond Peters na ango yake, umesema ango yake wako na grudge na Said Mohamed.
Mohamed ndiye aliniambia kwamba hakurejesha pesa zote ambazo alikuwa ametuma kuuza zile nguo.
Ndio. Huyo ango ya Desmond mwenye ako na grudge na ule na Desmond ni mshahidi kwa hii kesi.
Sijui kama ni mshahidi kwa sababu hiyo ni kazi ya polisi. Mimi nimekuja na testify juu ya uzuri wa Desmond na ni kwamba yeye si mhusika wa hii kesi ambayo nimesikia inamkabili yeye mbele ya hii mahakama.
Yeye alikueleza, wewe ulieleza mahakama yeye ni mtu mzuri, hajawahi iba.
Kabisa anategemea kule sokoni, ni kijana mzuri sana.
Ndio. Yeye alieleza kwa taarifa yake kuwa yeye anakuanga na tabia ya kuibia watu wakati hana pesa, na wewe umesema ni mtu mzuri. Tufuate yeye ama
Objection, Your Honor. Kindly please guide the prosecution. We pray to this honorable court to guide the prosecution. He is still grilling. This is now grilling this defense witness on a matter and a statement that we had previously rejected. Let him cross-examine these defense witnesses on the facts at hand and how testimonies are given here in court, in open court.
naona kulingana na taarifa ya Ibn Kwanza na taarifa ya Peters hayaandamani.
Okay, thank you. Having known that You have submitted your submission for the day.
I informed her that her handbag has been cut off by the accused person and ran away. The PW2 stated that she was coming from market with her sister, where her sister was robbed by robbers and ran away with the handbag. During cross examination, she said that she had not seen the accused person before. PW3, that is Mohammed, he stated that she knew the accused person before the incident occurred. He knew the accused person has been selling second-hand clothes for her uncle in the market, and also by snatching people items, especially the time he had no money for food. On cross examination, he testified that the accused person is known by stealing. On PW3, 4, that's the investigation officer, said that on 5th January 2010, the complainant came to his office, then report the incident. On cross examination, he said that the complainant had not seen the accused before. On her defense, the accused person in his one in defense denied offense and said that the date of incident, he was passing by and saw some boys exchanging the handbag, where he didn't recognize the boys when all of them ran away, and also had grudge with Said Mohammed, and agreed that he always being pickpocketing. According to law, section 3221, paragraph 2 of the Penal Code states that a person handling stolen property should be penalized accordingly. Analysis and determination for this case, having carefully considered the evidence and record all submissions and authority cited, I find that the main issue for determination to be whether the accused is identified as the robber or perpetrator of the offense compiled of. I had the opportunity to assess and demeanor of the complainant. She gave evidence in count. She struck me as a truthful witness. Further, her evidence was consistent and was not shaken through cross-examination. The complainant evidence that the accused person was the one who robbed her and was consistent and unshaken throughout the trial. There is possibility that the complainant being mistaken in her identification of the accused person. There was no evidence added to show that there was existence of any crime between the complainant and the accused person. The complainant had no reason to frame the accused person. The accused person event did not create any doubt in the account of my mind that he committed the offense. I find the accused person defense lack merit. In action, I find the accused person guilty and convict him of the offense of robbery with violence of section 322(1) paragraph 2. The Desmond Peters, that is your judgment. I'm giving the direction for your investigation on 6th February. Thank you.
Case number E33 2025, robbery contrary to